Hapa.
Ninaitwa John Arende. Tuliamkia leo tukakuta ya kwamba kuna watu walikuja hapa waliua watu kwetu. Kuna mtu ameolewa huko kwa daraja, kuna watu wawili wameolewa huko na kuna mwingine pia ameolewa hapa asubuhi.
Hao watu walikuwa kina nani? Labda hata kama umeuliza umejua ni akina nani.
Wakati nimeuliza kwanza, nimesikia kwamba huyu mtu alikuwa mtu ametoka kazini EPZ. Wale watu wawili haikueleweka ni nini ilitendeka ndio wakufe hivyo.
Na watu ambao wanasemekana kwamba waliua watu ni wakina nani hao?
Ukienda ni kwanza, kama huyu ako na alama ya risasi na panga, so hiyo haikai wakora ya kawaida, ni nadhani ni polisi, lakini Mungiki si polisi ya kawaida, kwa sababu kama polisi wangetumia bunduki peke yake, lakini kupata mtu anatembea na panga na bunduki, I mean, panga na bunduki definitely ni Mungiki.
Na mlisikia mlio ya risasi labda asubuhi wakati mlikuwa mnasikia hizi visa zimefanyika saa ngapi hasa?
Saa 11.
Kwa hivyo wenye walikuwa kwa manyumba walikuwa wanasikia risasi?
Yeah, kuna watu walisikia.
Na walikuwa na ua kila mtu yote ama walikuwa na mbinu gani? Mlisikia walikuwa wanafanya namna gani?
Wale walikuwa wanatoka kazi asubuhi.
Ilikuwa tu random.
Wanasema Wajaluo bwana, Wajaluo.
Na Waluya. Walikuwa wanasema ni retaliatory attack. Vile wale watu sijui magari zao zilichomeka, so wanaua Wajaluo kucompensate watu wa NASA definitely sana sana.
Na walikuwa na gari, pikipiki ama walikuwa wanatumia nini? Walikuwa wanatumia gari ama pikipiki ama nini?
Si pikipiki,
Sikuona mimi.
They're just walking.
In fact kitu saa 10 hivi za usiku kuna wajamaa walipatikana kwa ile ka supermarket wa Meru pale.
Don't do that when I'm doing this. Yes.
So then kutoka hapo walifanya kuzunguka hivi kuteremka hivi. Saa hii kuna jamaa mwenye anaishi hapa kwa mtu hapa. Amesema mzuri, huyu jamaa kabla uliwa ameng'ang'ana kabisa, anawaambia haki msiniue, anaambiwa lala chini. Huyu mtu anapigwa risasi kama ako chini.
Na maafisa wa polisi ambao wamefika hapa walifanya nini hasa?
Tayari wameua mmoja wa maafisa wa polisi kama tunaona Ule jamaa ako pale ameuliwa na polisi Kwa macho hivi anapigwa tu akakufa.
mbele yao. mbele yao.
Sasa nyinyi
alafu asubuhi wanakuja kuchukua ati wale wanaweka kwa gari ati wapeleke mochari. Wanabeba kwa nini? Kwa hivyo inamaanisha wao wanaficha ushahidi.
Kwa hivyo nyinyi mmekataa.
Hawabebi. Hawabebi.
Na hata sisi tunataka bunduki.
Mpaka baba akuje.
Hata wache hivyo.
Mpaka baba akuje aone watu wake. Uhuru naye anaenda.
Wanatuua sisi pia ni Wakenya kama hao.
Uhuru auwe Uhuru auwe 12 million.
tunauawa.
Juu ni Wakikuyu tu, kama watu wa NASA ndio wanauliwa.
Aongoze 7
Most ni watu wa NASA, ukiangalia kitu mzuri.
Sasa saa hii kelele ilikuwa
Wajaluo. Unaona tunaongelesha hii. Ilikuwa na signal ya kuongea. Ukiongelesha Kikuyu ukatae kujibu.
Utapigwaje risasi na upigwe panga hapa? Ni nani huyo mwingine anaweza fanya hivyo? Tukuwage realistic.
Mbona madogo huko chini kwa Wasapere hawajaua watu?
Mbona hawajaua huko?
Hawajaua watu.
Kwa hivyo nataka tusikie kauli yenu nyinyi kama sasa kuna watu ambao wameuawa hapa. Kwa sasa tunathibitisha kwamba ni kikundi ambacho si polisi, na vile vile nyinyi mnataka kwamba nani afike hapa ndio mkubali mili itolewe.
Hapa ni kwa Raila hapa ndio wanafanya.
Wacha nikwambie chenye tunaweza penda saa hii, hatutaki ati majiwa akuja ama tunataka baba akuje atu address tujue way forward, tutaishi tukiuawa ama sababu baba na yeye hajatuambia tufanye aje.
kila siku
Wao washaambiwa venye watafanya.
Raila hajasema tuue watu.
Sisi hatujaambiwa tufanye nini, lakini wao wanaua watu.
Hao wameambiwa waue watu.
Ai, hapana.
Tena wako na maslaha na bunduki na
Na labda tu nikiuliza, kwa sababu kuna wengine wanasema ni watu wawili, watu wanne, watu saba, wangapi wamekufa?
Tusiongee kitu ya uongo. Pale ni wawili, mwanaume na mwanamke. Hapa ni mwanaume na mwanaume. Wanne. Na kuna ule wa asubuhi alibebwa akapelekwa usiku.
Boda rider aliuliwa saa 7 akainuliwa usiku akapelekwa mochari. Boda boda usiku sana.
Kwa hivyo Raila asipofika hapa kuwa address,
Hatuishi na wao.
Hatutalala, hawatachukua hizi mili
Na wataishi hapa.
Tuko ready kukufa yote.
na tutakubali tukufe hapa kwa barabara.
Hatukuanza vita, au ndio wametuanza. Sasa pia sisi tunahisi hiyo uchungu.
Tumekuwa tukiishi na wao, tumekuwa tukiishi na wao, tumekuwa tukiishi na wao, lakini saa hii wametuonyesha, tumekuwa tukiishi na wao, lakini saa hii wametuonyesha.
Kama tunalala.
Pole. Eh? Kikuyu ni nani? Mimi ni Jaluo bwana.